Watu wako na nidhamu kubwa sana na ni wangwana, ni watu wanaelekea barabara ya maendeleo. Juzi kulikuwa na hao watu wa matusi hapa, hao watu wakasema ongeeni, muondoke, muende, serikali inakuja leo. Si serikali iko hapa? Si serikali iko hapa? Hii serikali ndio hii, Kindiki ndio huyu, mtoto wenu, mtoto wenu wa Meru. Hebu inua mikono tumsalimie, tumwambie wewe ni wetu. Your Excellency, sisi watu wa Timau hapa, na nimeona hawa watu wanaangalianga mbele. Hii watu wanaangalianga mbele. Hii watu hakuna mtu anaweza danganya hawa. Ama mumeanza kudanganywa nyinyi watu wa Timau? Nyinyi watu wa kudanganywa? Hebu inua mkono kama wewe si mtu wa kudanganywa. Hii watu wa Timau kazi yao ni maendeleo. Your Excellency, town hii ilikuwa chafu na tukatafuta barabara ikawekwa. I want to thank you leo kwa sababu umesema kilomita ingine 5 ya kusafisha hii town yetu. Ni maendeleo ama si maendeleo? Ni maendeleo ama si maendeleo? Your Excellency, hapa watu wengi hapa sana wameishi hapa Gichagi, wameishi hapa Mukuri, wameishi hapa Kongoni, wameishi hapa Riverside, wameishi kwa Joshua, wameishi hapa Kairiri, hawana kama karatasi ya mashamba yao. Leo mmesikia Deputy President akisema lazima tupate karatasi yetu. Fire si fire! Fire si fire! Watu wa Riverside, fire si fire! Watu wa Mukuri, fire si fire! Watu wa Kongoni, fire si fire! Watu wa Joshua, fire si fire! Watu wa Kairiri, fire si fire! Niliwaambia wa mwisho ndio watakuwa wa kwanza. Hii tauni itang'aa. Kweli si kweli? Mko tayari? Mko tayari kupigania serikali yenu? Hebu nione kama mko tayari kupigania serikali yenu. Maendeleo itakuja na matusi. Maendeleo itakuja hapa na kuitana majina. Ate sasa mtu wa kutoka Nyeri, na mimi najua hapa Your Excellency tuko na Wakikuyu wengi. Hapa tuko na Wajaluo, tuko na Waluhya. Hapa ni mchanganyiko maalum, lakini lugha yetu ni lugha ya Buuri. Hatujui Mkikuyu, hatujui Mumeru, hatujui Mturukana. Sisi ni watu wa Buuri. Kweli si kweli? Alafu mtu anakuja kutuambia hapa, ati ndiye Mumeru kuliko sisi. Ala, kwani sisi tumekosa fahamu? Sisi tumekosa fahamu ndugu zangu. Mimi nataka kusema hivi bwana gavana. Chama ni wako wa board, Timau board, ameingia DCP, atoke tupatie watu wa two term, aendeleze mambo ya serikali hapa. Huyo chamani huyo alikuwa anaweka gavana yule mwingine. Huyo mtu atoke hapa, alisimama hapa ndiye alikuwa anauza sera ya DCP, atafuti maji, atafuti stima, atafuti barabara, atafuti ndawa. Kazi yake ni kusimama hapa, anatoka hapa bwana Ngaine. Wewe niseme ama nisiseme?
Sema.
Niseme ama nisiseme?
Sema.
Wewe enda kwa DCP huko my friend. Enda huko kwa matusi, msituletee na hiyo timu yako. Tunaelewana my friend? Na hata hiyo bodi ya hospitali iangaliwe vizuri. Wale watu wamewekwa hapa, wengine walikuwa wamevaa kofia ya hao watu watoke, watu wa 2 term, watu wa 3 term, watu wa Ngava na Mutuma waendeshe hospitali. Hapo ndio tuko hapo ndugu zangu. Hebu inua nione mikono. Tuko hapa ndugu zangu. Hii stadium kupitia naibu wetu amesema tutapatiwa 50 million. Alikuwa anataka kusema, anataka kusema yote, wacha niseme hiyo.
Tatoa.
Hiyo tu 50 million tuwekewe hapa, hii stadium yetu ya vijana iendelee kuwa mzuri. Sasa watu wangu, Rais, mimi nimekuambia tukiwa pale Mtalakwa, nimeomba milioni 30 ya kuweka pale hospitali yetu ya Timau na kutoka kwa Safaricom Foundation. Gavana ametuhakikishia ataleta pesa ingine tuweke hapo ili hospitali yetu tuache kwenda Nanyuki, tuache kwenda Isiolo, tuache kwenda Meru Town. Niseme ama siseme?
Sema.
Sasa watu wakikuja kusema hapa ati one term, mtasimama na kweli? Waende ama siende?
Waende.
Waende ama siende?
Waende.
Waende ama siende?
Waende.
Ule mtu aliwaleta hapa alikuwa waziri wa kilimo. Alikuwa waziri wa kilimo na alikuwa rafiki yangu.
Ehe.
Wacha niseme na hiyo vitisho yake, wacha niseme, huwezi uzia watu mavi ya punda alafu ukuja uambie wakupatie kura ya gavana, hatutakupa.
Ah, sema.
Niseme ama siseme? Si ndio walikuwa nasema hata tutaanika.
Yeah.
Tutafanya nini?
Hey.
Tutawatoa nguo.
Eh.
Tutawatoa nguo mchana, watu wangu ya Timau.
Yeah.
Mimi naomba amani.
Hey.
Mimi naomba amani.
Hey.
Asanteni sana kwa maombi yenu.
Amen.
Mliniombea wakati nilikuwa na accident hapa.
Amen.
Na nyote wakati nimerudi mmekuja kunisalimia pale kwa mboma. Asanteni sana.
Thank you very much.
Asanteni sana watu yangu. Tuko tayari kusimama na Profesa Kithure Kindiki.
Oh.
Hebu nione Profesa Kithure Kindiki. Si hapo ndio tupo? Hapo ndio tupo jameni. Hii town itang'aa. Hii town itang'aa. Egirie maithori mwendo wakwa ĩ ndigũthũire nĩ aciari aku. Beta bebere tũtebathũrĩte nĩ antu baba baregĩte atia? Babarema. Sasa wantu betu ama namna gani? Wasituletee. Na nyinyi vijana, asanteni sana kwa nidhamu. Asanteni sana. Sasa muambie, na mimi naona wachache hapa wa DCP, waambie sasa mzee amerudi base. Mimi tatembea na miguu hapa na wananijua. I will deal with you my friends. I will deal with you. Wameenda pale, wameua kijana pale Ntirimiti. Sasa my friend, wacha nikwambie. Ngojeni next week. Askari wanafanya kazi yao. The truth will come out. The truth will come out. The truth will come out. We have settled down to the carpet watatu. Ngoja my friend, mtawaona, watawekwa pingu, watatembezwa kwa hii barabara. Sasa wanafikiri serikali ya William Samoei Ruto ni zembe, ndio watajua. Huo kijana wameua hapo Ntirimiti, watajua. Nilisema ninyamaze, lakini kuanzia saa hii niko base. Niko base. Niko base. Niko base. Hebu inua mikono nione kama tuko base.
Three times, three times, three times, three times. Thank you very much, God.
Asanteni sana.
Thank you.
Asanteni sana. Thank you very much.
Thank you very much.
Asanteni sana.
Rindikiri ni fire, si fire. Rindikiri ni fire, si fire. Ni three times, si three times.